Na kitu imenishangaza katika mambo ya Mungu, hata wale Mungu anatafuta wakati mwingine hawajijui kama ni wao Mungu anatafuta. Wale Mungu ameita, sometimes they don't know ya kwamba ni wao Mungu anatafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Ilifika wakati mmoja Mungu akatafuta jamaa moja aliitwa Sauli ambaye ni mwana wa Kisi. Na huyu Sauli alikuwa, maandiko inasema punda za baba yake zilipotea, na ikasemekana ya kwamba aende akatafute punda za baba yake. Na alipoenda kutafuta punda, maandiko inasema wakavuka ng'ambo hii wakaenda ile ingine na wakupata punda. Lakini walipoona mambo haiendi vile wanataka, wakajiuliza maswali, jameni, tunatafuta punda, tumevuka ng'ambo hii tukavuka ingine, kwani punda walienda wapi? Wakaanza kuulizana, wakasema, jameni, huenda ikawa sasa tunatafuta punda naye baba sasa anatutafuta. Na maandiko inasema wakasema, wacha tuende tukaulize kwa nabii, let us go and consult from the seer. Na walipoamua waende wakatafute kwa nabii, maandiko inasema walienda wakakuta Elisha. Elisha akawaambia, hakika vile mnafaa kujua ni kwamba baba yenu sasa hashughuliki kamwe na mambo ya punda, maana punda wamepatikana. Baba yenu sasa anauliza watoto wameenda wapi. Nataka kusema wapendwa, unaweza kuwa wewe kama mwanadamu, wewe unatafutwa na Mungu lakini hujajua. Sauli alidhania ni punda anatafuta, lakini kumbe ni Mungu anamtafuta. Sema amina. Na alipoenenda akafika kwa nabii Elisha, akamwambia sasa ndio wewe Bwana alikuwa anakutafuta. Akamtia mafuta, na alipomtia mafuta akamwambia sasa utaenenda na utaenda utakutana na jeshi la manabii wakitabiri. Roho wa Mungu atakuja juu yako kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Waweza kuwa mtu wa kawaida tu, lakini Mungu anatafuta hakugeuze kuwa mtu mwingine. Waweza kuwa ni yule mama watu wanadharau miaka yote. Waweza kuwa ni yule mama ambaye watu wanaelekeza kidole, lakini kumbe Mungu anakutafuta. Kumbe Jehova anatafuta maisha yako hakupeleke kiwango. I want to say, kile kiwango Mungu ameamua kukupeleka, hatakupeleka. Hata kusimame milima mbele yako, milima itaanguka, milima itasakam, na wewe utafanya mapenzi ya Mungu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Foundation matters. Huu ndio ujumbe unakuja, foundation matters. Yaani madhabahu yoyote itakayonena juu ya maisha ya watu, foundation matters. Haleluya. Kama kuna kitu kitafanyika ambacho ni kizuri, foundation matters. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Foundation matters. Na kama hii kitu misingi ndio ina matter, tunasema nini? Ni lazima mtu ajielewe kama foundation matters. Madhabahu yoyote yataongea kwako, yatafanya ile kazi Mungu anataka, then foundation matters. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimesumbua Wakristo na walipuuza kwa kila maeneo. Kasema hata hakujalishi, it matters wapendwa. Yale mambo nasema it does not matter, it matters. Na kwa sababu it matters, ndiposa watu wengi wamefika mahali misingi ikawakoroga na ikaharibu mambo yao. Unakuta wewe ni mtumishi, lakini kwenu kwa jamii kuna roho inasimama, haitakagi kusikia watumishi, kwa maana kuna misingi iliyoanzia kwenu. Mambo si ya madhabahu, walitaka madhabahu ya miungu. We unataka utumikie Mungu kwa madhabahu ya haki, lakini madhabahu yaliyoinuliwa kwenu ni madhabahu ya pombe, ni madhabahu ya ushirikina, ni madhabahu ya mizimu, ni madhabahu ya watu waliokufa, ni madhabahu ya kukumbuka na kufanya makumbusho na ibada za wafu. Sasa unataka utumikie Mungu whereas misingi ya kwenu inakataa. Sasa nani atainuka akapate kudeal na Psalms chapter 11 verses 3. Wakati misingi ya dunia hii itakapotikiswa, mwenye haki atakuwa wapi? Wapendwa, kuna wakati unafika misingi inatikiswa. Misingi ya ndoa inapotikiswa, unarudi pahali ya misingi uliyowekea hiyo ndoa. Wakati misingi ya biashara imetikiswa, unarudi mahali uliwekea biashara yako misingi. Wakati afya yako imetikiswa, unarudi mahali uliwekea afya yako misingi. So Daudi akauliza, misingi ya dunia hii itakapotikiswa, mwenye haki atasimama wapi? Maana foundation is what holds many things. Hata dunia hii ina nguzo zinaishikilia. Hata dunia hii kuna misingi imeishikilia. Hata bahari unayoiona ina mapana na marefu yake, na ina kingo zake, ina misingi yake. Chochote kiko katika uso wa dunia, hata mwanadamu ana misingi yake. Na watu wengine wanapopigana na wewe, wanapopigana na mambo yenu yasiendelee, unasikia Mungu akisema niko na tene yako, hata sisi tuna tene yetu. Hiyo mambo sio mambo ya kawaida. Kuna misingi inadai na kuna misingi inaongea, na inaongea mambo yaliyo ya kale, na inataka kumaliza maisha yako kupitia those foundation. Lazima uelewe vile utadilo na hizo vitu. Sema amina.
Amen.
Nacheza na mtu akikwambia kila wakati ukimuongelesha, homo ni ale tena wake. Wewe, kuna kitu kinamaanishwa pale na sio yeye anaongea. Kuna roho iko ndani inaongea maneno yale, na iongea ikitaka kukupembeleza, inaongea ikitaka kukuangamiza. Lazima wewe usimame uelewe misingi uliotoka ndani yake.
Amen.
Maandiko ikasema katika Isaia chapter 51, akasema nyinyi mnayefuatilia haki. Tusomee hapo. Nyinyi mnaofuatilia haki. Tusomee kwa haraka 51 verses 1 to 3. Isaia Rabu Shataya. Wapendwa, kuna mambo mimi nimechunguza na nikafanya uchunguzi wa kutosha.
Isaiah 50.
Misingi inakuja kujanga mtu, inamweka mahali pabaya, na wale waliichezea haiwapembelezi, inafanya chochote kibaya, ubaki ukiwa disappointed na ubaki ukiwa mtu umevunjika moyo. Sema amina. Twende kazi.
Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki.
Nisikilizeni nyinyi mnaofuatilia haki. Sio watu wote Mungu anazungumza nao mahali hapa. Anasema mnisikilize nyinyi mnaofuatilia haki. Kuna mtu anafuatilia vile mambo inaweza fanywa vizuri. Kuna mtu anafuatilia vile mambo kwa nyumba yao inaweza enda vizuri. Kuna mtu anafuatilia haki yake hataipata namna gani. Ndipo Isaia alipopata unabii wake huu, akaambiwa, ambia hao watu wanisikilize, hao wanaofuatilia haki. Sema amina.
Amina.
Praise God.
Amen.
Kuna mtu anafuatilia haki ya ndoa yake. Kuna mtu anafuatilia haki ya biashara yake. Kuna mtu anafuatilia haki ya jamii yao. Na hii haki utaipata namna gani? Sikiliza vile Isaia aliambiwa kuambia. Aliambiwa aje?
Ninyi mnaomtafuta Bwana.
Na nyinyi mnaomtafuta Bwana, sio watu wote wapendwa. Kuna watu wanafuatilia haki na kuna watu wanamtafuta Bwana. Nyinyi mnaomtafuta Bwana, nyinyi waombezi mnaomtafuta Bwana, nyinyi wamama mnaotafuta Bwana, nyinyi mnaomtafuta Mungu aliye hai, sema amen. Ni watu wako committed. There is something they are doing. Sio mtu amekaa tu, amelala hajui kile anafanya. Sio mtu anashughulika na vitu ambavyo havifai. La hasha. Anasema yule mtu anafuatilia haki, yule mtu anayemtafuta Bwana. Wale watu wanatafuta Mungu, kuna kitu wanataka kuona. There is something they are pursuing. Kuna kitu wanafuata wapate. Sema amina.
Amen.
Kasema nini?
Uangalieni mwamba
Uangalieni mwamba.
ule ambao mlitolewa.
Ukisikia umeambiwa angalia mwamba, angalia kwale, unaambiwa angalia msingi wa mahali uliotoka. Hii vita unapigana, unapigana bure. Lakini kwanza fuatilia kwanza mahali ulitoka, katika kwale uliochimbuliwa, katika tundu la shimo uliotoka, fuatilia misingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Isaia baada ya kusema wale wanafuatilia haki na wale wanatafuta Mungu, hakuambia finally, kwanza fuatilieni mjue mahali mlitoka, fuatilieni mfuate mjue misingi ya kule umetoka. Sema amina.
Amen.
Fuata misingi mahali ulitoka.
Kasema nini? Tuendelee.
Mlitolewa kwa kuchongwa
Mlitolewa kwa kuchongwa.
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Na tundu la shimo ambao mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu
Mwangalieni Abrahamu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa sababu ijapokuwa mmoja tu nalimuita.
nalimuita.
Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akaingia kwa ujumbe akasema, mwangalieni Abrahamu, yani do the study, learn about Abraham. Alikuwa mmoja tu, lakini Mungu alimuita akamwambia 12 ya Genesis, Abraham, kama umenisikia, toka nchi yako, toka nchi ya baba yako, toka kwa misingi ya kwenu, toka kwa mambo ya kwenu, enda mpaka mahali nitakuonyesha, na mimi Mungu nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya mtu mheshimiwa, nitakubariki, nitabariki kizazi chako na mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia wewe.
Amen.
Yaani Mungu alipoangalia Abrahamu akasema mwangalieni Abrahamu. Maana Abrahamu aliambiwa, umetafuta mwana Mesopotamia mpaka ukafika miaka ya babu 90 years. Umetafuta mtoto ukiwa Mesopotamia, nyumba ya baba yako Tera, pale miaka yote hujapata, lakini sasa toka. Kuna misingi mahali unafika, huwezi fanya anything being upon that foundation. You have to deal with those foundation. Utoke kwa hiyo misingi, vunja hiyo misingi, utoke ndani yake, na unapotoka ndiposa ukafikie kiwango kile Mungu amekuitia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Abrahamu aliambiwa, yale unataka nikufanye baba wa taifa kubwa, nikupe mtoto, lazima utoke, lazima utoke. Mwambie mwenzako lazima utoke kwa hiyo misingi.
Lazima utoke kwa hii misingi.
Lazima utoke kwa those foundations.
Amen.
Hiyo misingi haina mapembelezano. Yalifuata watu wa kwenu yakawafanyia dhuluma. Lazima wewe uamue kutoka. Unajua kitu kigumu ni kwamba mtu anaangalia mahali yako na kile anataka kufanya, anaangalia, anaambiwa toka, anauliza hapa nitatoka, na investment yote nimefanya na kila kitu nimetenda, anasikia hapana, siwezi toka. But listen to me, for you to make it, for you to become what God wants you to be, you have to leave.
Amen.
Useme amina.
Amen.
Lazima utoke kwa hiyo misingi, lazima uishughulikie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana sio wengi wana capacity ya kuishughulikia. Wengi ni wale tu unakaa pale unasema mimi sijui napigiwa nini. Unalalanga ukilia, ukilala kwa blanketi tu ni machozi unalia na hakuna kitu unashughulikia. Akasema toka. Kama imekushinda kushughulikia, kama umeshindwa kufuatilia haki na kuomba, tafadhali toka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na akaambiwa utakapotoka nami nitafanya maneno. Aliambiwa utakapotoka nitakufanya baba wa taifa kubwa, nitakubariki Abraham, nitafanya uzao wako uongezeke uwe mwingi kuliko mchanga wa baharini. Akaambiwa pia nitafanya mambo mengine, mataifa, watu wengine pia wana kesi kama yako, watabarikiwa kupitia wewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo lazima wapendwa tuangalie na tuweze kusonga mbele, maana misingi sio kitu ya kucheza nayo. Ni kitu imekuwa, yani ni kitu mzee kuliko babu yako. Dunia hii ni mzee kuliko babu yako, ina misingi ya kutosha. Wewe umekuja juzi tu, mambo yaliyofanywa lazima uamue ushughulikie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka wakati Kaini alifanya madhara, akaweza kumdanganya ndugu yake, wakaenda uwandani akamuua. Na maandiko inasema Mungu akatokea Kaini akanena naye, chapter 4 kuanzia 3 pale, akamwambia Kaini, kwa nini wewe mabaya yanakuotea? Hakikisha umeyashinda haya. Haya unataka kuyafanya yatakufanyia mabaya. Badala ya Kaini kuchange, alirusha shingo na akaenda akamwambia ndugu yake, yeke bro, tutoke twende uwandani tukacheze. Kwenda akabeba kisu. Alipofika uwandani, maana sandaka pale tatu, sandaka ya Abeli ilikubalika, na misingi hiyo adui alikuwa amepanda katika pale ilikuwa ni ya kuangamiza. Maandiko inasema Kaini akainua upanga na akamua ndugu yake. Basi Mungu akatokea akamuuliza, ai Kaini, umefanyaje sasa? What have you done Kain? Dunia hii sasa hapo niliweka misingi iwamelee mitunda, mizabibu na mambo mazuri ya kila aina. Sasa wewe Kaini, dunia yako itakumelea miiba na michongoma.
Nitaona vile utafanya. Kaini akaambia, where is your brother? Akauliza Mungu, rudi, where am I a brother's keeper?
Uh-huh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Misingi iliyoko ni misingi ambao watu wanafanya vitu hata wajui ni nini wanajibu. Hata akiulizwa swali anasema nitadu, nitadu, maana misingi iliwakalia na ni misingi mibaya. Yesu akafundisha siku moja akasema, huwezi kutamani limau uende ukaipate kwa machungwa, huwezi taka chungwa uende ukalipate kwa limau. Kila mti unazaa matunda ya aina yake yenyewe. Kwa hivyo akasema, nyinyi mtazaa matunda yale ya ile mmea uliomea. Sema amina.
Amina.
Ndipo akauliza watu wakiwa waasi watazaa matunda mazuri namna gani? Na waasi, na ni waasi, na walikaliwa na ile Adamic problem ambayo iliwakalia. Na Yesu akasema watakapookoka wanielewe, watatoka katika Adamic curse. Lakini wengine wanaokoka katika yani wanaokoka matuta matuta. Yani mtu anaokoka leo, kesho anarudi nyuma, anaokoka leo, anaokoka kesho, kesho kutwa anarudi nyuma. Hakuna mtu anaambatana kufuatilia haki. Yeye ni mcha Mungu aliye tayari kufanya mambo. Watu ni mandabondiras. Nataka basi unisaidie nifunguke, nifanyie deliverance. Lakini baada ya siku chache mambo yakikwenda mrama, unageuka. Ile maroho ya kwenu yanakurudisha mahali wanataka uwe, in the comfort place.
Uh-huh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Misingi imesukuma watu babaya. Tusomee Matthew chapter 7 24 to 27 kwa haraka. Tuna muda pastor, tuna dakika chache sana. Haleluya. Unajua mambo ya misingi hii imedefiniwa katika mambo mawili, foolishness and wisdom. Foolishness and wisdom. Wale waliotangulia kwenu, walioweka misingi ya familia yenu, walikuwa wise ama walikuwa foolish? Walifanya in foolishness ama walifanya in wisdom? Mambo ndio hayo tu mawili tu.
Yes.
Na kama walifanya in wisdom, gojea, kuna mambo yatafanyika positive. Kama walifanya in foolishness, gojea, kuna matokeo yatatokea na yatazuilia yoyote kuangamia. Unakuta kila mvua itainuka ipige, itakupiga, itakuangusha. Kila upepo utavuma utakuweka chini. Kila mafuriko yatapita, yatapita nawe. Kwa sababu gani? Misingi haiko sawa. Kama something is not well founded, remember my brother, it will never make it to the next season.
Uh-huh.
Kitu chochote misingi sio sawa, hakitatoboa to the next destination. Tuendelee.
Matthew 7:24.
Yeah.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atachukia huyu na kupenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Aha.
Angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Aha. Ndio.
Ninyi je, si bora kuliko hao?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Look at the parable ambayo Yesu amepea wanafunzi wake. Akasema ya kwamba hamwezi tumikia mabwana wawili. Katika misingi kuna mambo ambayo yanaenda wrong na kuna mambo mengine unataka utumikie Mungu. You cannot serve two masters. Lazima utumikie one at a time. Kama ni misingi ya kwenu na miungu ya kwenu, uamue mpaka siku iliyoamuliwa utakapoacha hiyo misingi ukatumikie ingine. Yesu akamwambia hamwezi kuserve two masters, lazima mtumikie moja at a time. Maana akasema ya kwamba muangalie sana wale ambao wameenda kutumikia, wanatumikia miungu, wanatumikia Mungu. Angalia tofauti yao. Anasema angalieni ili muone ya kwamba kuna kitu wrong, misingi haiko sawa. Angalieni ndege wa angani, hawalimi, hawaweki ghalani, lakini Mungu aliye mbinguni anawalisha na anawanywesha. Na hata asubuhi na mapema hakuna mwenye huamka mbele ya ndege anasifu na Lakini nyinyi mumegandamana, unakuta hakuna mwenye anaweza shukuru Mungu, maana anasema mambo ni mabaya. Misingi imeshughulikia watu, lakini angalia vile Mungu anaifanya very easily. You have to understand mahali wewe umetoka, mahali unaenenda. Angalia maua ya kondeni, hakuna mtu anailimia, na maandiko inasema hata yale maua yaliyopandwa katika ikulu ya mfalme Suleimani haingemaridadika kuliko maua ya kondeni, na yako leo na kesho hayako, na Mungu anaivika utukufu. Kwa nini Mungu anakataa kuvika watu utukufu? Ni kwa sababu misingi waliopandwa ndani yake ni mibaya. Mahali wamemea ni mahali uovu utaonekana, ni mahali kitu kibaya kitachipuka. Unashangaa unajikuta Judas alichaguliwa kuwa the treasurer wa Yesu Kristo, lakini anapokaa na wao, neema yote Yesu ako nayo anaiachilia juu ya mitume. Lakini wakati Yesu mwenye anatafutwa na shetani asulubishe Yesu na msaliti anapatikana katikati ya ushirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
What kind of a foundation is this? Bwana Yesu asifiwe sana. Neema iliyoko ndani ya Yesu haiwezi badilisha Judas afanye kitu kizuri. Rasha, wakati shetani anajaribu na wazee wa dini walikuwa wanajaribu mtu wa kutumia ili wamsaliti Yesu akapate kuuawa. Judas akiwa kwa ushirika wa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anakula pamoja naye pia. Hata siku hiyo ya mwisho aliyochomoka kwenda kumsaliti Yesu walikuwa wanakula Holy Communion. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanakula Holy Communion. Ndio nasema misingi ikiwa mbaya, hata mtu afanye namna gani, hakuna matokeo mazuri yatatokea. Judas foundation was under problem.
Yes.
Na hiyo foundation mpaka Yesu wakati mmoja akasema kuna mtu ambaye ataingiwa na shetani hatasaliti mwana wa Mungu, na akasema ole wake, ole wake mtu huyo atakayemsaliti mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Kuna ole kwake, kwa sababu huyo mtu njia ile anapitia na misingi ile ametokea sio sawa sawa. Wapendwa, kuna mahali watu wangekuwa, ungekuwa mbali sana, lakini angalia vile misingi imekushughulikia. Angalia vile mambo ya kwenu ya uliokataa kuyashughulikia. Baada ya Yesu aliposema yote yamekwisha, tunasherehekea Pasaka, tunaingia katika Pasaka sasa, tuko katika season ya Pasaka. Na Yesu maandiko inasema alipokuwa pale msalabani alisema yote yamekwisha, lakini hata Yesu akiwa amesema more than 2000 years, yani yamekwisha, mpaka saa hii yanakukula. Hakuna kitu kimekwisha kwako. Je, hakuna kitu kimeondolewa? What is the problem? Misingi ni mbaya, lazima irekebishwe.
Amina.
Si useme amina.
Amen.
Nasema amina.
Amen.
Yesu akapeana mfano mwingine, akasema palikuwa na mjenzi aliyekuwa mwerevu. Alipoenda kujenga nyumba, alichimba, akafikia, akachimba udongo akatoa, akafikia mwamba wa jiwe, na katika juu ya mwamba wa jiwe akaweka msingi wa nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii ni parable Yesu alipeana. A wise builder and a foolish builder. Na akasema ya kwamba huyo mwerevu aliweka misingi pale katika juu ya mwamba, nyumba ikainuliwa, maisha ikainuliwa, ikainuliwa ikafika kiwango, nyumba ikawekwa kuta, ikawekwa roof na ikakamilika. Maandiko inasema jaribio likanja. Listen to me, you cannot assume foundation, maana kuna siku itakuja kazi ambayo umejengwa nayo itajaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Don't assume foundation. Kuna wakati vitu vitainuka, vijaribu kile unafanya, vijaribu yale unayatenda. Maandiko inasema mvua zikanyesha, mafuriko yakanja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, nalo anguko lake lilikuwa kubwa sana. Yani ilipopigwa haikuanguka kwa sababu misingi yake ilikuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Misingi yake ilikuwa imara, lakini sivyo ilivyo kwa yule mpumbavu. Alienda tu akajenga nyumba akawekelea kamsingi juu ya changarawe. Maandiko inasema kazi ya kila mtu, misingi yake, quality yake ikajaribiwa, pepo zikavuma, mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, yakapiga nyumba ile, anguko lake lilikuwa kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini maanguko yanasikika makubwa? Kwa nini maanguko ni makubwa kwa wale watu? Na wale wanaanguka design hiyo ni watu ambao ni watu wana kiwango katika Mbele za Mungu. Ni watu wameokoka wanasema Yesu ni Bwana. Ni watu wameokoka na wamejaa Roho. Kwa nini wanafuatwa? Kwa nini misingi inawageukia vibaya? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Usicheze na misingi. Misingi sio kitu ya kuchekeshwa mbele. Hiyo ni kudeal, utadeal naye.
Amen.
Usipodeal nayo, adui hachezi. Bible inasema devil is not a respecter of any person. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Na adui ana make sure misingi inakuwa yani inatingizika, ndiposa usiwe na mahali pa kusimama. Siku taabu itainuka, mateso yatainuka, hakuna mahali utakimbilia. Utakuwa mtu wa kukata tamaa na kuvunjika moyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tunaona ile nyumba ilikuwa katika msingi imara, iliweza kustahimili. Lakini ile nyumba iliyojengwa kwa changarawe, poor foundation, ile nyumba ilianguka. Angalia misingi ya wokovu wako. Ndipo kaambiwa angalia baba yako Abrahamu, alikuwa hana kitu, lakini alipoegeza misingi yake kwa Mungu, maandiko inasema nini? Inasema ya kwamba hata ile milango ya utasa ilikuwa imekalia jamii yake ilivunjika. Si useme amina.
Amen.
Milango ya utasa ilivunjika kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Sasa watu wengi tunafika mahali tunafanana na kule tumetoka. Tunafanana na mambo yale wanafanya. Hallelujah.
Amen.
We must rise to the occasion and do the right thing. Katika Psalm chapter 91 verses 1 to 6 inasema nini? Aketie mahali pa Mungu aliye juu, hatakaa chini ya uvuli ya Mungu Mwenyezi. Hatasema Bwana ndiye ngao, ndiye kimbilio langu, ndiye ngao na kigao. Hataogopa tauni ambaye anakuja adhuhuri, hataogopa uwere upitao katika hata usiku. Akasema watu elfu wajapokuja wakapigwa mkono wa kuume na 10,000 mkono wa kushoto, lakini mabaya haitakaribia. Kwa sababu gani? Mtu yule amesimamishwa katika misingi imara ya neno la Bwana. Akasema ya kwamba chinjapo taabu yoyote haitapiga yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini kitu wa kila aina, taabu ya kila aina inapigana na mtu, na unakuta ya kwamba kama unapigana, unakuwa hebu angalia ile kuku pale, kuna pikipiki, hebu nataka uangalie pale, nataka uangalie tu, sio kuangalie kuku pale, kuna kioo kiko pale, kuna ile pati lina shine. Kuku anaona kuku mwingine pale na anapigana naye, lakini akijaribu kumkula anakuta anagoka mabati, hakuna kitu. Watu ndio wanafanya. Wewe unaona unapigana, lakini unapigana unapiga, kumbe you are fighting air, unapigana na hewa. Paulo akasema katika kitabu cha Wakorintho mlango wake wa ngapi? Mlango wa Korintho wake 9 mstari wake wa 24, 24 mpaka 29. Akasema mimi kama mpiga bondia mzuri, ninaporusha ngumi yangu sirushi kwa hewa, ninakamata kitu. Wakati unafanya kupigana na misingi hii, lazima ukuwe mtu uliye thabiti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kushinda yale yaliyo mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nisomee Matthew 16:13-20. Matthew 16:13-20. Haleluya. Hii si mchezo. Waliokaliwa na misingi hawajuangi wamekaliwa. Mtu anaangalianga anaona vile mambo. Unakuta mtu yule ambaye maisha yake hana vitu vina labda zilishughulikiwa ama hakukuwa na vitu vinakalia kwao, huyo mtu alipiga hatua na unashindwa, hata unasema huyu mtu ni wa rika langu, mnaulizana, unashangaa. Maana kule huyo mtu wako wewe huwezi fika. Unajiuliza ni nini? Misingi ilikushughulikia, ilikuweka cover, ikakuweka chini. Kile unataka unakionanga kwa neighbor. Chenye unataka unasikianga kwa TV. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mungu abadilishe mambo wapendwa.
Amen.
Lazima hii misingi ivunjike ndiposa ufikie kile kilicho chako.
Amen. Jina la Yesu.
You have to deal with these foundations.
Kwa jina la Yesu.
Hii misingi sio kitu ya kucheza, iliwekwa. Kwa sababu sikiza, wengine waliweka misingi hii.
Amen.
Kama kuna mengine tunasoma katika kitabu cha Joshua, ati mtu anaitwa Hieli Mbetheli. Wakati mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua alivunja Jeriko, akalaani Jeriko, akasema hapa pasiwe mtu atakayeinua msingi hapa, na mwenye atainua msingi wa nyumba yake hapa, akiinua msingi atabiwa na mzaliwa wa kwanza, na akienda kumalizia hatabiwa na kitinda mimba. Maandiko inasema na Hieli Iliyowekwa iliwekwa kwa mikataba. Wengine walimwaga damu za watu isiyo na hatia ili wakapate kumea kama mizizi. But I take the authority and I declare any foundation ilimwagiwa damu za wanadamu na makondoo, wakasema utatoka katika zile vifungo. Natangaza ya kwamba damu yake Yesu inanena mema kuliko damu yake Abeli. Damu hiyo ikainuke na ika overthrow damu za mbuzi na kondoo na wanadamu, na damu yake Yesu ikasupersede damu zao, na ukapate kung'olewa kwa kila misingi waliokusubdue chini yake, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu limepita mipaka, lina uweza wa kudeal na that thing. Maana damu ya Yesu haikuokoa tu present, iliokoa past, ikakuja present na ikakuja future. Kwa hivyo the blood of Jesus ingali mbichi, ina uwezo wa kushughulikia yale yalifanywa, hata kama babu zenu waliofanya hiyo mikataba waliondoka na wakazikwa kwa makaburi na wakaachwa wameandika ultimatum. I therefore stand and declare kila ultimatum zao waliandika na damu za mbuzi na za kondoo, misingi yao nina break in the name of Jesus. Karaboshikatata. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It will be well with you.
Amen.
Utakula matunda ya kazi ya mikono yako.
Amen.
It will be well with you.
Amen.
Utaenjoy the fruit of your labor.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chochote walichukua wakang'ang'ania. Wengine walienda dhome, wakamimina tumbaku, wakamwaga maziwa ya ng'ombe, wakamwaga mafuta ya ng'ombe, wakamimina tumbako zao na wakanena maneno walionena wakayaweka kama misingi, wakasamenti katika mahali pale barabarani. Kila wakati unapoamua utoke Nairobi uende uingilie kwa kile kiingilio, baada ya kuingia unapotoka ukifika Nairobi mambo yako inaharibika. Now I declare kila chochote kilipandwa katika hiyo kiingilio kikawa msingi wa shetani, I uproot it in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu. In Jesus. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema umepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kile utaondoa hapa duniani hata mbinguni kitaondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio mkono wako sema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Kile nitang'oa hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimeng'olewa.
Kile nitang'oa hapa duniani hata mbinguni kimeng'olewa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu tuliye naye ni Mungu wa haki na badiliki. Si useme amina.
Amen.
Alisema haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Si inasema Ezekiel chapter 18 pale verse 17 to 18, akasema watu wakainuka. Maana maandiko inasema roho itendao dhambi ndio itakao kufa. Uovu wa babu hautaulizwa kwa mwana, wala wa mwana ukaulizwa kwa babu, maana roho itendao dhambi ndio itakao kufa. Watu wakatokea wakasema, sasa na habari ya mwana ule babake alifanya misingi mbaya na akafanya madhabahu mbaya, watu wanawe sasa wanaangamizwa. Si huyo mwana anafaa akufe kwa sababu ya maovu ya baba yake. Maandiko ikasema roho itendao mema itaishi, lakini huyo atendao maovu hataangamizwa na ubaya wake. Haki ya mwenye haki na ikuwe juu ya mwenye haki.
Amina.
Handobasokatana maya. Haki ya mwenye haki iwe juu ya mwenye haki.
Amen.
Hakuna mambo ya kulipa maovu ya wengine.
Amen.
Deuteronomy akasema haifai sasa watoto wauawe kwa ajili ya maovu ya baba zao, ama baba wauawe kwa sababu ya maovu ya wana.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Haki ya mwenye haki na ikuwe juu ya mwenye haki.
Amina.
Kama umesimama kwa haki na Mungu asimame akutetee.
Amen.
Kama umesimama kwa haki na Mungu asimame apiganie kizazi chako.
Amina.
Kama umesimama kwa haki, yale mapremature death waliandika tumeyacancel na tumeyafuta katika ulimwengu wa roho na wa mwili.
Jesus name.
Randos keteria babosha.
Amen. Cancel.
Hai. Matthew 16.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu wananena mwana wa Adamu huwa ni nani?
Wakasema, Wengine hunena ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakasema Wengine hunena ni Yohana Mbatizaji, wengine ni Eliya, wengine wakasema ni Yeremia, wengine wakasema huyu anafanana na moja wa wana wa manabii.
Akawaambia, ninyi mwaninena mimi
Akawaambia, na nyinyi sasa tumekaa na nyinyi mnasema mimi ni nani?
kuwa mimi ni nani?
Kuwa mimi ni nani? Ehe.
Simoni Petro akasema,
Ehe, mmoja wao. Ndipo nilisema hapa, mnaweza kuwa kwa kanisa mko maelfu na maelfu, lakini Mungu angalii maelfu, anaangalia mtu mmoja tu anayetambua ni yapi ya kufanya. Katikati ya 12 mmoja aliinua mkono, anaitwa Petero, akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. There must be somebody hata create proper relationship na mwana wa Mungu aliyepewa mamlaka ya kuvunja misingi mibaya.
Yes,
Ukiwa na uhusiano na yeye, mambo yale yanapita kwenu mabaya, huyu atadili nayo.
ndio.
Kama utakuwa na uhusiano na yeye, yale yanakupinga yataondoka.
Yes.
Kama una uhusiano na yeye, yale yanakukataza urithi wako yatakuondokea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petero akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, kubarikiwa ni wewe Petero Bar-Yona, maana sio mwili na damu wamekufunulia mambo haya, ni Mungu aliye juu mbinguni. Sasa wewe ndiye Petero, na juu ya mwamba huu umeutambua, nitajenga kanisa langu juu yako, na milango ya kuzimu haitalitikisa.
Yes.
The foundation. Akasema kwamba, and upon this foundation I'll lay down the foundation of my church, and the gate of hell, and the gate and the principality of satanism, of devil worship, of Illuminatism, it will never stand against the church.
Yes.
Kamwambia sasa nimekupatia funguo za ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Wapendwa, lazima upewe funguo.
Ndio.
Wale utafungulia hapa duniani, hata mbinguni wamefunguliwa.
Oh yes.
Kama umefungulia kizazi chako maisha mazuri, kizazi chako kitaishi maisha mazuri.
Ya maisha mazuri.
Kama umefungulia watoto wako destiny, watapata destiny. Kama umefungulia watoto wako urithi, watapata urithi. Maandiko inasema akaambiwa Petero, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Chochote utafungua hapa duniani, hata mbinguni kimefunguliwa, na chochote utafunga hapa duniani, hata mbinguni kimefungwa. Umepewa mamlaka, mwana wa Mungu, umepewa mamlaka, mtoto wa mfalme, umepewa mamlaka. Vunja kila misingi hata ya kuzimu. Petero aliambiwa, kila nimekupatia, hata misingi ya kuzimu, hata madhabahu ya kuzimu, hata foundation ya kuzimu haitaweza.
Yes.
Whatever God has given you, ni maneno ya mama mkwe yaliyonenwa yamekuwa kizingiti, yanapigana na wewe. Ni laana ya mababu iliyotamkwa haitapita. Yesu Kristo, maana amekupatia funguo za ufalme wa mbinguni, amekupanda kwa misingi. Chochote unafungua hapa duniani, hata mbinguni kinafunguliwa, na chochote unafunga hapa duniani, hata mbinguni kinafungwa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes.
Fungua sasa, fungua misingi yako ya baraka.
Ndio. Nafungua hii misingi kwa jina la Yesu.
Unapofungua yanafunguliwa.
Baraka na uzima katika jina la Yesu.
Fungulisha urithi wa utajiri wako, utakuwa vizazi baada ya vizazi.
Nafungulisha urithi wa utajiri la Yesu.
Fungulisha mpendwa, fungulisha mwana wa Mungu, fungulisha mtoto wa mfalme.
Vizazi na vizazi nitarithi.
Na kile unafungulisha Bwana anakupatia, na kile unafungulisha Yawe anakupatia.
Babosi
Nimekataa maroho ya kutumiwa vibaya. Wewe unasimama kwa ahadi za Mungu, lakini kuna maroho yaliweka misingi ya kilio. Kuna wengine waliwekewa misingi ya kilio. Kila mahali unapita unalia, kila magari unapita unalalamika. I declare now, kila misingi ya malalamiko na manunguniko, it is uprooted in the name of Jesus.
I uproot it in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Petero alipoandikiwa ya kwamba nimelijenga kanisa hata milango ya kuzimu haitaliweza. Petero hakuletewa milango ya kuzimu kwanza, aliletewa milango ya magereza.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kumbe misingi iliyowekwa ipigane na Petero ni kufungiwa jela. Na siku hii alikuwa amefungiwa, alikuwa keshoe haweze kupeanwa mikononi mwa Herode akamkate kichwa. Lakini mnamo usiku wa manane kanisa la nyumbani lilipoelewa Wakati Stefano aliuawa na mawe walinyamaza. Wakati Yakobo alichinjwa na msumeno wakanyamaza. Lakini this time ule aliye nguzo ya kanisa aliposhikwa wakasema hapana, lazima pawe na mtu atasema enough is enough. Huyu sasa vile wamefanya, wameua watu wengi kwetu, lakini sasa mahali imefika, tumeweka no premature death itaua watu kwetu. Hakuna madhabahu ya premature itakalia jamii. Roho ya ulevi haitaua kizazi. Roho ya ulevi haitakalia jamii. Roho ya ulevi haitaua watu. Pasua kila nyungu, nyungu za ulevi zinaokalia ndugu zenu, zinakalia wazazi, maroho ya uchawi wa kichawi wa kifamilia ambayo inatoka from one generation to another. I take authority and I declare every power of the witchcraft dimension will never stand against your life, will never stand against your family. Raposakatanama indosakatakata repeketenemazota ropopopopozikata ripramashataya. Chochote walipanda, chochote walipanda tunakiapruti. Yesu akasema kila pando halikupandwa na Mungu lazima litang'olewa. Kila pando hakulipanda Elohim, kila pando hakulipanda Yeshua lazima litang'olewa. Ng'oa kila pando lililopandwa kwenu haliambatani na Mungu. Pando la umaskini, pando la shida, pando la kukaukiwa, pando la mateso lililopandwa na sio Mungu alipanda, leo tunaling'oa. Roho ya kuchanganyikiwa na kufifia na kukatishwa tamaa haitafanikiwa, haitasimama katika maishani mwako. Rebomazoka baganda irabagamazikaba ramazokataya ribramazokataya. Maneno yaliyotamkwa, maneno yaliyotamkwa yakatamkwa kwa familia yenu na mama mwenye mchawi, mama aliye mchawi akatamka kwenu na akasema kizazi chenu, wengine wakaambiwa mtasalia makaburi kwa jina la Yesu. Kila ultimatum iliyotamkwa ya kwamba watu watasalia makaburi leo kwa jina la Yesu, kila maroho machafu yanayotafuta kuangamiza watu kwa makaburi, hata unapoota ndoto, unaota ndoto meno yako yote yameng'olewa, yani kizazi chako chote kimefagiliwa. Leo nachukua mamlaka kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti iliyoinuliwa kwa ulimwengu wa roho na ule wa mwili, naishambulia, naiteketeza, naichoma moto. Kila madhabahu waliosimamisha, kila madhabahu walioinua, kila makomeo waliosimamisha, na yabomoa, na yaharibu, na yateketeza. Kila ultimatum waliosimamisha na ivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu. Yeshua Masia, tembea sasa, ambia Bwana kutembelee, ambia Baba kutembelee, ambia Baba kutembelee. Umeomba kwa muda mrefu, umefunga ukaomba, lakini mambo yanabakia the same. Unafunga unaomba, mambo yanabakia ya kawaida, lakini sasa tumekataa mambo yatabakia ya kawaida tena. Kila kifungo walichoweka, kila maagano walioweka, tunayavunja, tunayaharibu, tunayateketeza, tunayachoma moto. Wanaliwafurahia wana wa Edomu waliosema katika siku ya Bwana, bomoeni, bomoeni mpaka kwa misingi. Na kuanzia leo kwa jina la Yesu tunabomoa mpaka kwa misingi. Wapendwa, mauti amepatana na kuzimu. Isaia akasema mauti wamepatana na kuzimu, mauti ataua na kuzimu atameza. Kila mapatano yote ya mauti hata na kuzimu waliopatana, mauti akaue na kuzimu akameze. Kwa jina la Yesu naua hiyo mikataba walisema wataua
Yote twavunja mapatano.
mapatano hayatabakia ya kawaida tena. Kila kifungo walichoweka, kila maagano walioweka, tunayavunja, tunayaharibu, tunayateketeza, tunayachoma moto. Wanaliwafurahia wana wa Edomu waliosema katika siku ya Bwana, bomoeni, bomoeni mpaka kwa misingi. Na kuanzia leo kwa jina la Yesu tunabomoa mpaka kwa misingi. Wapendwa, mauti amepatana na kuzimu. Isaia akasema mauti wamepatana na kuzimu, mauti ataua na kuzimu atameza. Kila mapatano yote ya mauti hata na kuzimu waliopatana, mauti akaue na kuzimu akameze. Kwa jina la Yesu naua hiyo mikataba walisema wataua
Yote twavunja mapatano.
Ya chuma, atavunja mapingo ya shaba na hazina zako walioweka gizani, leo twaziachilia. Shakamagamaga
Achilie kwa jina la Yesu. Achilia yote,
shakamagamaga karoza kataya ramazota ya babosha iyandebosha babosha ripramazokataya.
kwa jina la Yesu, achilia leo baraka za wenye haki kwa jina la Yesu.
Natangaza leo hazina zako waliofungia gizani, chukua hazina zako. Isaiah 45 verses 4 inasema hazina zako waliochukua wakafungia kwa misingi ya shaba na mapingo ya chuma, leo naiachilia, leo naachilia hazina zako waliofungia kwa mapingo ya chuma na kwa mapingo ya shaba, leo nafungulisha hazina zako zikaachiliwe, urithi wako ukaachiliwe. Chochote babu yako aliyekosea, leo tunaungama maovu yote walioyafanya, makosa yote walioyatenda. Walimwaga damu isiyo na hatia, walimwaga damu isiyo na hatia ili mkahangaike. Leo kwa jina la Yesu, I declare kila roho yote iliyokalia wakamwaga damu isiyo na hatia, naungama sasa kwa niaba yako, makosa yote unalipishwa ya babu yako na ya ungama na ya tubu mbele zake Bwana. Yeye aketie katika kiti cha enzi akainuke sasa. Mungu inuka, adui zake wanatawanyika. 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 Pakatana bakama pakatana bakazana bako raboko mazokatababosha. Mungu inuka, adui zake wanatawanyika. Kandori rabazaya. Baba, kwa jina la Yesu, makosa yaliyofanywa na vizazi vyao yanaondaiwa katika maishani mwao, yanadaiwa in the past life. Kwa jina la Yesu umesema sasa, ikiwa mtu ako ndani ya Kristo Yesu amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Natangaza leo kwa jina la Yesu ya kwamba huyu dada ako ndani ya Yesu Kristo, afanywe kiumbe kipya, ya kale yakapite, yote yakakuwe mapya. Rapopoposkata rapramashikataya randaskataya rapokoseketema prabakatobozekete lokotomozokota praboskataya randaskataya rashakatakata ripramazota. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Miaka iliyoliwa na barare na mandumandu, jeshi la uharibifu, Baba kakuregeshe krem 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 haki yako. Miaka iliyoliwa na barare na mandumandu, jeshi la uharibifu, Baba kakuregeshe, ukaregeshewe, ukaregeshewe. Nasema ukaregeshewe miaka iliyoliwa na barare na mandumandu, jeshi la uovu, jeshi la uharibifu, Baba kakuregeshewe. Unaregeshewa, unaregeshewa, unaregeshewa amani ya ndoa yako, unaregeshewa wingi wa urithi wako, unaregeshewa kibali chako, unaregeshewa urithi wako. Hai rabaka mama zakabaga andrabaga mayando robobobosketeria rabramazokatayanda rikatana mazika. Yes, something is happening now. Kama bozataya. No, Linda, Linda, come here, come here in the name of Jesus. I declare now, kila kifungo Asha kaa nyuma yako. Rimazokataya, rimazokataya. Nasema Asha stand behind her. Karobosiketeria babosha branda katana mayanda ribramazoketeria. Baba, kwa jina la Yesu, kila chochote aliwekelewa na wanjomba, kawekelewa na masangazi, ikakuwa hukumu ya kumfunga. Kile anataka Nairobi hawezi kupata, kwa maana kuna hukumu iliyowekelewa na mababu na mama na nyanya na wajomba. Leo navunja kila misingi yote inayokukalia leo ikavunjike. Misingi ya kishetani, misingi ya kikahaba inayovamia jamii yenu, misingi ya kishetani inayokalia ya kichawi leo ikavunjike. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Maroho yanayofuata baba hayatakufuata. Come out in the name of Jesus. Funga hiyo mlango kwa jina la Yesu. Roko mazokata ribramazika, funga hiyo mlango. Rimoria mazokata. Jehova tembea kila vizingo inayokalia inayofuata maisha yake, naamrisha leo kwa jina la Yesu, kilichopinga mama yake, kilichopinga mama yake, kilichopinga nyumba yao, kilichopinga wajomba na masangazi, kilichopinga nyanya zake, kilichopinga mababu zake, sio hiyo, futa kabisa, toa hiyo kabisa. Kile kilifunga watu wa kwenu, kile kilifunga watu wa kwenu wasifikie ndoto ya maisha yao, kile kilifunga jamii yenu wasifikie ndoto ya maisha yao, naamrisha leo kwa jina la Yesu kikakuachilie. Walisema wewe utazungukia mji huu na utatokea kule, lakini leo natangaza, if I be the man of God and I declare, let the fire, let the fire, moto ukawake tokea upaso wa kichwa mpaka wayo wa miguu, ukaingia kwa mifupa, ukaingia kwa mishipa, ukaingia kwa damu, kila maagano ya damu ya mababu inaodai, damu ya mababu, damu ya wajomba inaodai, come out! Achilia, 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 achilia urithi wake, achilia baraka zake, baraka zake kaachiliwe. Baba, umesema hata miaka iliyoliwa na mandumanu na kunutu aregeshewe, hiyo miaka aregeshewe. I declare hiyo miaka yake imeliwa na mashetani aregeshewe. Joeli akasema miaka iliyoliwa na mandumanu, jeshi la uharibifu ikafufuliwe leo. Baba, ukasema maana binti zao watatabiri na vijana wao wataona maono, wazee wao wataota ndoto. Ukasema Roho wa Bwana hakuje juu yao. Leo na release the Spirit of God. Pokea roho wa Yesu, pokea roho wa uweza. Kuja hapa wewe Faith, kando labaga ribramazokata ribramazaya. Roho wa Bwana kaingia hapo ndani, hakando labaga andrabakazika na kuconnect in the spirit. Roho wa Bwana kaingia ndani. Leo navunja makataba yote yaliyoinuliwa, maroho ya mamkwe ambayo yanasimama yanapigana na huyu, maneno anayotamka yanafuata kizazi, maneno anayotamka yanafuata watoto. I declare now in the name of Jesus, kila roho ya mamkwe, maroho machafu, maneno ya uchawi yanayotamkwa yanafuata watoto wake, yanafuata kizazi. So hiyo vunja hiyo kwa jina Yesu. Wewe roho ya mkwe, we mama mkwe, wewe unasimama kama mtu mwenye ujasiri. Naamrisha leo uchawi wa maneno ya kinywa unaotamka yanafuata watoto, yanafanya kuwalemaza watoto. Leo naangusha, leo nabomoa, leo naharibu. I break those altar, I break those words. Maneno yaliyotamkwa na huyo daktari akasema ya kwamba hatakuja kufunguliwa kwa miaka 10, na sasa kwa jina la Yesu, miaka 10 ya kifungo sasa imeisha. Miaka 10 ya kifungo sasa imeisha. Achilia sasa, achilia blessings. Kandola baga maga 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 handra baga mayanda, fungua kabisa, achilia, achilia, nasema achilia, nasema achilia kwa jina la Yesu, nasema achilia. Toka, toka juu yake, toka juu yake, toka juu ya huyo mtoto Precious, toka, toka kwa jina la Yesu. Nasema toka, toka kwa jina la Yesu, toka kabisa, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, toka kwa hiyo mtoto. Nasema piga nduru na kuzimu, wewe roho mchafu unaotumika na huyo mama, na kuamrisha toka, piga nduru na kuzimu, piga nduru na kuzimu, piga nduru na kuzimu, Shata, Roho wa Bwana, pokea Roho ya Yesu akakutetee sasa. Roho ya Yesu akakutetee, Roho ya Yesu akakutetee. Ramazikata ribramazokataya randagamazata. Leo kwa jina lako Yeshua, wewe uliyemuita huyu nabii wako Baba, kampaka na mafuta akutumikia Baba, lakini mara kwa mara anavunjwa moyo, anakatishwa tamaa, anauliza Mungu, na kukosea wapi? Na wewe Mungu nasimama mbele yako kwa utakatifu, na leo Bwana najua roho iliinuliwa ikapigana na wewe, inatoka kwa mtu mwenye mamlaka. Na leo kwa jina la Yesu, maandiko inasema jina lake Yesu limeinuliwa juu ya majina yote. Jina lake Yesu Kristo limeinuliwa juu ya majina yote, ya kwamba kwa vitu vilivyomo duniani ama juu mbinguni, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Nimeondoa maroho ya stagnation, nimeroa maroho ya kutapakaa katika mahali pamoja, nimeondoa maroho ya kupinga hatua zake, nimevunja maroho ya kupinga huduma yake, nimeondoa maroho ya kupinga milango ya fedha, nimeondoa maroho ya kuzuia biashara. Kata kila kembe, kata pembe zao, kata pembe zao kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kila roho ilitumwa ya kwamba hamwezi kihuduma, wanapigana na biashara. I command you, huyu mwana wa ufalme, huyu mtaachana naye, huyu mwana wa ufalme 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 mtaachana naye. I command you evil spirit from the bottomless pit. Naua kila maroho unayotumia kutoka kuzimu, maroho mliambatana kuzimu, ataua na mauti atameza. Leo kwa jina la Yesu naua hiyo mikataba ya kuwa biashara, ya kuwa huduma, ya kuwa kazi ya Mungu, ya kuwa baraka zake. Makomeo yote walioweka toka pale nyumbani, sietheo na ithembeo za kiuchawi, vunja sietheo, vunja hizo sietheo, shakababoranda, vunja hizo sietheo, vunja hizo sietheo, vunja hizo sietheo, vunja hizo sietheo, vunja hizo sietheo na ithembeo za ufalme wa giza, vunja hizo sietheo na ithembeo za ufalme wa giza. Kila ketheo cha kwao alikuwa anaambiwa atarithi, leo nimekibomoa, leo nimepasua hiyo nyungu iliyochimbiwa katika udongo, leo napasua hiyo nyungu iliyochimbiwa katika udongo, naachilia upanga, pasua hiyo, pasua hiyo nyungu, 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 nasema pasua sasa.
The name of Jesus. Pasua yote kwa jina la Yesu. Yote kwa jina la Yesu.
Bwana Mungu, ingia hapa sasa kwa mwana wa mfalme, ingia sasa, bariki biashara, bariki kazi ya ufalme wake, bariki babosha rekebobobosa rindalabakatelelebosa ririmikitanamazokata. I declare now in the name of Jesus, every forces of darkness assigned against her, any forces of darkness assigned against her health, against her body. Toeni uchawi wenu, mlisema mtampiga na kumwa na miguu kwa sababu amekataa mambo yenu. Toeni hiyo misumari, toa misumari, toa hiyo misumari mliweka kwa miguu, toa hiyo misumari, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu, toa, toa kabisa haraka, toa hiyo misumari, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu, toa hiyo misumari haraka, toa hiyo misumari, toa hiyo misumari, toa yote, toa hiyo misumari mlioweka kwa miguu.
Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Mkasema kwa sababu amekataa mambo yenu, nanyi mtafanya yale mnajua. Sasa yale mnajua hayatafanya kazi juu ya maisha yake. Hiki ni kinga kimeokolewa kwa moto. Hiki ni kinga kimeokolewa kwa moto. Yawe tembea, Yawe tembea, Yawe tembea, Yawe tembea. Fungua.
Ya shaba yakakatwe, mapigo ya shaba yakakatwe. Baba, tumekataa kila familia spirit inayojificha hapa na iamsha leo ikachomeke na moto. Kila familia spirit inayokalia hapa ikachomeke na moto. Kila familia spirit, roho ya kujifanya inayokalia na iangusha na kuiteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Yawe tembea, Yawe tembea, Yawe tembea kwa jina la Yesu. Yawe tembea kwa jina la Yesu. Robo mazokata, ribramazokaya, ribogamayanda, yandoskataya, ribabosekata, rakatana mazika. Yeye Jehova my God, wewe ni moto ulao na kuomba Mungu wa miungu, wewe uliyeniita, kamata yote iliyokuwa inamfuatafuata, kamata yote imekuwa inamrudisha nyuma, kamata yote inazungusha yeye mahali pamoja, anajipata mambo yake yamerudi nyuma. Leo natangaza kwa jina la Yesu, ufalme wenu umefika mwisho. Makataba yenu mnafuata Wanjiru, mnamtafuta nini? Leo natuma malaika mpaka mahali Wanjiru yuko ngorobozekea. Hiyo shimo waliokuwa wamechimba, naamrisha sasa hilo shimo likafunikwe na mchanga bila mtu, na kila jeneza mlikuwa mmetengeneza juu ya Wanjiru kwa jina la Yesu, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo kwa jina la Yesu. Kila jeneza waliotengeneza likapasuliwe na likachomwe na moto pasipo na mtu. Vunja kabisa Baba, pita kwa kichwa chake. Hiyo roho ya kumwonea, anavalishwa sura ya kile kitu hataki, anavalishwa sura ya kitu asiyotaka. Baba, tembea sasa, tembea sasa, kamata kabisa. Walikalia, waliingilia wapi? Ni ghadhabu ya babake. Haya, kamata hiyo ghadhabu ya miungu hiyo inayotumia kinywa cha babake. Leo tuwaua miungu, leo tuwaua madhabahu, leo tuangamiza makomeo yote, tuwaua kila maroho yanayokalia bakabosha kinywa cha babake, maneno yaliyosema leo twayavuta. Hiyo ni msingi uliojengwa, leo twaubomoa, leo twau
Shakabaganda. Ai, vunja hiyo, vunja kinywa hiyo, maneno ya kinywa cha baba kinanena, kinywa cha baba kinanena. Rebo mazokata rapapapapapa.
I declare in the name of Jesus, kinywa cha Bwana, kinywa cha Bwana wa majeshi cha nena. Uangalie tundu la zibo mahali ulipotolewa, uangalie mahali Bwana Mungu alikutoa. Anasema ya kwamba uangalie mwamba aliyokutoa kwa kupasuliwa. Kaambia, angalia Abraham baba yako, angalia Sara, naye akasema nini? Hao wote walikuwa sio kitu, lakini Bwana aliwatendea. Shakamaga, vunja yote kabisa, vunja yote kabisa huku katika jina la Yesu. Leo kwa ufalme wako na nguvu yako Baba, leo tunakataa yale huyo mtumishi ametumika Baba katika nyumba hii, mtumishi ametumika katika nyumba hii Baba, naomba leo imefika siku ya kufunguliwa kwake, imefika siku ya kupona kwake, imefika siku ya kufunguliwa kwa mwanae. Leo kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyosukumwa ikaingia ndani ya huyo mtoto, akapate kuhangaika, akapate kuteseka, maneno ya mtu mwenye mamlaka, pasua hiyo, pasua, vunja yote kabisa, vunja yote kabisa, vunja. Nasema Bwana wa majeshi, wewe ndiye moto ulao. Vunja kabisa ufalme huo, vunja kabisa makataba walioweka na misingi walioweka Baba, vunja yote kabisa, bomoa yote kabisa, bomoa yote kabisa. Maroho ya wafu yaliyopita kwenu nyumbani kalio, yanayopita kutafuta kizazi chako, hiki hamutakipata. Kizazi chake ni moto ulao. Naamrisha sasa ibada niliyoifanya juu ya hao watoto Baba ikapate kufufuka, ikainuke sasa, ikafanye kazi. Makomeo na madhabahu yaliyowekwa yakasambaratike,
Yakavunjike, yakaporomoke. Roho Bwana ingia, Roho Bwana ingia sasa, ingia sasa, ingia kwa Mosheke, ingia kwa Shiro, vunja makomeo na madhabahu yote, ingia kwa Eunice, makomeo yote yaliyopandwa, yaliyosimamishwa na yaua leo, na yaangamiza, na yateketeza kwa moto, kwa jina la Yesu. Baba, ninafungulisha huyo mtoto ni wa Mungu, hatasoma, ataishi, hataona Mungu. Leo nimekataa kila maneno yaliyotamkwa na huyo nyanya, yakatamkwa na baba, leo nayavuta hata hao watoto wakasumbua huyu mama, wasifikie hatima yao, wasifikie ndoto yao. Leo navunja mikataba yao, leo navunja mikataba yao, leo navunja mikataba yao. Roho Bwana achilia moto, Roho Bwana achilia moto. Haya, kata kabisa, kata kwa miguu, kata kwa kiuno, kata kwa tumbo, kata kwa kifua, kata kwa shingo, kata miungu yote. Maliza hiyo, maliza kabisa. Kata huyo mamba aliyekuwa ametumwa kutoka baharini, akaambiwa ameze hao watoto. Nimekata huyo mamba, nimekata kichwa cha huyo mamba. Kata huyo mamba, kata hiyo roho ya predator iliyotumwa ikavamie, ikakalie, ikaangamize, ikazuilie hati yake Mungu, ikadhibitike. Baba tembea sasa, Baba tembea, Baba ponya sasa, Baba fungua. Yando sakataya prima zokataya ndorobo robo sokoto. Jehova, natamka leo kwa jina la Yesu, chochote adui alikuwa anatafuta kwa kazi ya mikono yake, tumemuondoa adui, maana umesema kila pando halikupandwa na Mungu likapate kung'olewa. Kila pando halikupandwa na Mungu likapate kung'olewa. Kila pando halikupandwa na Mungu likapate kung'olewa. Tumeng'oa hiyo pando, tumeling'oa na tumelitoa kwa jina la Yesu. Yawe tembea, Yawe tembea, Yawe tembea. Shabaka yanda ribori mazaka shanda bagayanda ramazokataya Mary kuja ribori ya mazokata. Jehova natakta rataka mazika. Tunakataa leo mikataba yote shaitani aliyoinua, mikataba yote mapepo aliyoinua kinyume na huduma ulioweka hapa leo, kile kilipingwa nao mamishonari kwa sababu ya maovu ya babu zake, kwa sababu ya maovu ya wale wazee wa kale, hicho kilifungwa. Wakasema mamishonari wakakung'uta miguu ya vumbi chini. Leo naamrisha nikiwa kuhani, tunaungama sasa kwa imani ya Mungu aliye hai, tunaungama kwa niaba ya hiyo familia. Makosa hiyo babu alifanya, makosa huyo baba alifanya, makosa wajomba alifanya, makosa mantu alifanya, yakafunga injili katika jamii yao. Leo tunaungama, leo tunaungama, leo tunatubu kwa niaba ya familia yao na kuanzia leo Baba, kubali mafuta Baba yakasaidia jamii yao, kubali mafuta yakatumike, yakasaidie jamii yao. Kubali, kubali Baba, kubali mafuta yakasaidia jamii yao. Vunja kila makomeo yaliyopandwa, maneno yaliyopandwa hapo juu ya huo mlima, maroho yalipandwa, maneno yakapandwa kwa hiyo mlima. Leo tunapita katika ulimwengu wa roho, tunang'oa hiyo maneno, tunapita na yeye kuanzia kwa hiyo mlima kuteremka mpaka kwa shamba lao. Hayo maneno yaliyotamkwa leo tunayaondoa, leo tunayavuta. Ai Yukababoboshaya, futa hiyo maneno, futa hiyo maneno, futa hiyo maneno, twayavuta hiyo maneno, hiyo maneno twayavuta. Maana leo kuna mtumishi wa Mungu anauliza ni nani utakayetuma? Anainua mkono anasema ndio utamtuma. Baba, mtume huyu, mtume huyu kwa hiyo familia, hatafungua watu, hatafufua wafu, hatafungua walionewa, hatafufua watu. Pokea kibali cha Bwana, neema ya Bwana ikafanye kazi, ushindi wa Bwana ukafanye kazi, mamlaka ya Bwana yakafanye kazi, ushindi wa Bwana ukafanye kazi, kibali cha Bwana kikafanye kazi, uwezo wa Bwana ukafanye kazi. Yawe tembea, Yawe onekana, Yawe jidhihirishe, Hiyo roho ya vita, vunja hiyo roho ya vita kwanza, vunja hiyo roho ya vita iliyokuwa hiyo boma, vunja hiyo vita, kata kwa hizo ngumi, pita na upanga wako hapo ndani ya ngumi, kata hiyo, fungua mikono, itapeleka habari njema, habari ya amani, habari ya amani, habari ya amani, habari ya amani ndio itapelekwa, ndio hiyo, peleka habari ya amani, si ya vita, si ya fujo, peleka ya amani. Mikono yako itapeleka habari njema ya amani, habari njema ya amani, habari njema ya amani, habari njema ya amani. Receive it, receive it. Pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea habari njema ya utawaendea mpaka mahali walifungwa, waendee, waendee kabisa mahali walifungwa, uwachukue huko, uwatoe huko waliofungwa, uwatoe huko kwa jina la Yesu, uwatoe huko waliofungwa, huko milimani, huko kwa mashambani, huko kwa makaburini waliofungwa, jeshi hilo likaachiliwe, likaachiliwe.
Ribakamashata hayalobokoto shebeketenamaya waombezi kujeni rimosakabolama libulama zikata lekete mazokata liblama zokata yanda ribagama yanda rababoria ingia na mafuta hapo labo zikata lamaganda baboria riblama zokata ya babosha rikatana mayazika riblama zekerereria rablama zokataya rablama shikatata rataskataya randosketeria. Baba, kwa jina lako naamrisha leo, wamejitoa, wamejipeana, wamepeana nguvu zao kwako Baba, ndiposa wewe uwatumikie. O Asha, katika jina la Yesu. Rimazokataya ribagamayanda raboshaya asha ribakamazita, naamrisha leo nguvu ya Mungu ikawakalie kwa kazi kubwa ambayo Mungu amewaitia. Ndiyo hiyo sasa ikaanze kufanyika. Fire in the name of Jesus. Kwa kazi kubwa mtakaofanya, kwa kazi kubwa mtakaoifanya, kwa kazi kubwa mtakaoifanya, ndio hiyo hiyo kazi ikafanyike, kazi ya ishara, kazi ya maajabu, kazi ya miujiza na ishara kubwa itafanyika. Mtafungua waliofungwa, mtakata kamba za utumwa, mtakata vifungo vya utumwa, mtakata vifungo vya utumwa, vifungo vya utumwa vikakatike, vikakatike. Chochote kinawafunga, kinafunga mambo yenu, chochote kinafunga destiny yenu, chochote kinafunga maisha yenu. Baba, nimekataa ndoto mbaya zinazofuata maisha yake zikaondolewe. Tunazifuta kwa ulimwengu wa roho na ule wa mwili. Toa hiyo kabisa, toa hiyo kabisa. Ndoto mbaya zikafutwe na zikaondolewe kwa ulimwengu wa roho na ule wa mwili. Yahweh my Father, Yahweh my God, tembea sasa kwa uweza wako, kwa nguvu yako, kwa mamlaka yako, kwa jina la Yesu. Randos kataya Baba, kwa jina lako lenye mamlaka leo unatenda mema, unathibitisha uweza wako Baba.